Right ya
Mashetani za huyo
Eh, amechoka.
Are you for real? We never thought that you will come back.
Kamiti is my very good name. And of course, we thank the Lord. How have you been? Hey, hey. This is my path. #GodDelivers. Anajulikana kama Kiama Gikandi. Na Kiama Gikandi ndiye CEO wa Construction and Beautiful Interiors CBI. What is going to shock you, kabla afike sasa hapo kwenye yeye ni CEO, shetani alikuwa amesema Kiama kana guku guonie. Ladies and gentlemen, this is Kiama Gikandi's story. We thank the Lord ya kwamba ametupa nafasi hii. The CEO Construction and Beautiful Interior CBI. You are fully into construction. Lakini kitu ambacho mtazamaji labda hajui kabla ufike hapo, kuna kasafari sana. Sasa, what was going on?
Yeah, first of all, my name is Kiama Gikandi from Nyeri. And nilizaliwa Nairobi.
All right.
My dad alikuwa anafanya kazi hapa Nairobi. Alikuwa wa CID. Na lakini ushago kulikuwa kule Nyeri. So tukazaliwa huko, na nikisema kwamba nilizaliwa kwa mahali ambapo mtu angesema it's a decent life. Yani sikuwa maisha haikuwa mbaya. And by my mom and my dad. Lakini my story started when I was getting in, wakati nilikuwa naingia class 1. Kukawa na wazazi kuzozana na hii later mwisho ndio nikuja kujua ya kwamba kuna marafiki wa mama ambao walikuwa katika uchawi, ambao walimwendea mambo ya uchawi. Yeye mwenyewe akawa ni kama hajifahamu mama yangu. So mamangu alikuwa anatuchukua, anaenda anatutupa Maralal, anatutupa Lodwar, anatupa Meru, anaenda anatufungia huko. So my dad anaenda kufanya investigation kujua watoto wake wako wapi. So anatukuta kule tukiwa karibu kukufa
Juu ya njaa.
Juu ya njaa, juu ya mambo mengi. So ikawa hajielewi. Kitu ya kwanza, my mom alikuwa a very visionary woman because hizi kuku unaona zikiwekwa za mayai, my mama alikuwa ameziweka wakati huo nikiwa mtoto. So huyo ni mama ambaye alikuwa very sharp kwa mambo ambaye ni, yani wakati huo na imagine mtu akiwa na kuku za mayai za kupatia chakula by that time. Na bado alikuwa anauza nguo za kutoka Turkey.
Hey.
So si unaona huyo ni mtu ambaye alikuwa sawa kabisa.
So she was a serious entrepreneur.
She was a serious entrepreneur. So hii kitu ilianza, unasikia saa zingine anakuja akiwa mlevi na basically walikuwa anakunywa na my dad, lakini ikafika akaanza kunywa mpaka peke yake, lakini akawa na marafiki wabaya.
Kikulacho kinguoni mwako.
Kinguoni mwako. So akawa na marafiki wabaya, na nikakuja kujua baadaye walikuwa wanaenda kwa uchawi na uganga. Na ninakumbuka nikiwa mdogo tu kabisa, nikiwa kama sijaenda nursery school, nakumbuka kabisa tukienda mahali anaonyeshwa Nyeri, mahali anaonyeshwa kwa kioo, huku ndio kwako, anasema huko sio huko. Akaonyeshwa kwingine, huko ndio kwako, nikaona kabisa ni kwetu juu nilichungulia. So sasa nikiwa mkubwa ndio Kwa kioo, kulitoka kamzee kalitoka na kakioo.
ati anaonyeshwa kwa kioo.
Hiyo kioo akiangalia hivi akaulizwa huku ndio kwako, akapana huko, nikaona ni kwa rafiki yake. So akaambiwa sio hiyo, akafanya hivi kioo ya kawaida, kioo ya kawaida, nikaona kwetu nyumbani. So hiyo nikajua Si story za jaba.
Si story ya jaba. Kioo ya kawaida.
Kioo ya kawaida.
Kai. Nyeri ama wapi?
Nyeri.
Ehe.
So akaanza kutembea na wamama ambao walikuwa wa hizo mambo, na hao tu ndio walimuendea kwa sababu alikuwa na maisha mzuri. So ukiimagine my dad alikuwa anaenda na Volvo hizo Those days.
Days.
So alikuwa na maisha ya juu na wale wengine walikuwa maisha ya chini sana. So juu ya wivu akaendewa. So maisha yetu sasa kutoka hapo nikienda, nakumbuka nikienda nursery school, Mama alikuwa anatupenda na kila kitu. So nikienda class 1 mama hakuwa. So tukabaki na shosho, mimi na my sister. Na saa hiyo my sister mdogo alikuwa amezaliwa, alikuwa ka baby.
Ka last born, yeah.
So ikabidi shosho juu aweze kaa na huyu mtoto, huyu mtoto akapelekwa kwa sister to my dad, yule mkubwa.
Your aunt now.
My aunt now, set right. So akachukuliwa na huyo. So sisi tukakaa na shosho na my dad anakuja kututembelea na kutuona. So maisha ikaendelea, tukaanza mashule, tukaendelea hivyo kusonga hivyo. By the time nifike class 4, wakati nilikuwa naenda form, class 4, my shosho naye akawa mgonjwa sana, so anakuwa Kenyatta, amelazwa hospitali, so tuko peke yetu. Sasa my dad akajenga nyumba, choo iko ndani hivyo na ni ushago. So tukahama kwetu, lakini tuko watatu, mimi na my sister, so mimi tuko wawili. And then so nikienda class 4, my sister akakuja nako kakiwa kadogo, so kakarudishwa nyumbani.
Sasa mkakuwa watatu.
So tukawa watatu. Saa zingine tuko na maid, kesho yake anapotea namna hiyo. Hivyo watu wanasemanga Mungu hulinda watoto. Nilikuwa nashikilia my sister stool hivi, anapanda juu apike kwa gas.
Huwezi pika. Si wewe ndio ulikuwa mkubwa?
Unajua sasa mimi nimelelewa na shosho na grandfather. Ũreka atĩa riko? Yani, what are you doing in the kitchen?
It was those days of men.
Men don't go to the kitchen to do what?
So kakiwa kadogo wewe ekelea kwa stool.
Weka sasa anapanda stool, anapika akiwa juu ya stool. Naelewa? So tukajilea hivyo, hiyo hivyo, mpaka tukakuwa wakubwa. By class 4, Mr. Kamiti, mimi nilikuwa naandika wafanyikazi nawalipa na responsibility ya boma. Kila kitu ililearn vizuri kutoka na class 4, kutoka nikiwa class 4. Kulikuwa na kiangazi ilikuwa kubwa sana. Kiangazi ilikuwa sana wakati huo. So nilikuwa naajiri watoto wale wa maskini tunasoma na wao, nawapee kazi ya kulima kwetu, nawapee ili wapatiane nini, chakula kwao nyumbani. So My dad anajua, lakini ako job.
mzee anajua? Nairobi.
So mimi nikatake the full responsibility ya ku make sure ya kwamba kwetu mashamba zinalimwa, kahawa inapelekwa kwa factory na mpaka ng'ombe zinakamuliwa. And I really nashukuru Mungu sana kwa sababu hiyo ndio nguvu zangu kumanage wafanyikazi. Inakuanga kitu rahisi sana kwangu kwa sababu nilianza kwa hiyo age kumanage wafanyikazi na kumake sure ya kwamba hawajakula jaro, wamefanya kazi ile inapaswa na which is equal to the amount zile pesa nimepatiana. So ili my dad akija, anakuja anaona shamba imelimwa, zile pesa niliacha zimeshafanya kazi from class 4.
Na mzee alikutrust.
My dad is a special dad and I call him a special dad.
Alikutrust sana. Yuko hai mpaka leo?
Ako hai mpaka saa hii. So alikuwa na pile pesa, mimi sijai fichiwa pesa, zilikuwa zinapailiwa hivi na sijawahi chukua. So nilikuwa nachukua nalipa wafanyikazi and all that, and boma yetu iliendelea kila kitu kama kawaida. Ile kitu ambayo aspect ile ilikosa ni ya mama, upendo wa mama.
Mother's love.
Mother's love. So nikasoma, nikasoma up to class 8. My grandfather alikuwa anapika muratina, so tulianza kunywa tukiwa wadogo, na my dad naye anakuja na John Walker na namna hiyo. So tuka grow up at nyumbani na tukakuwa wakubwa. So by the time niingie class 8 akaoa. Na mbeleni alikuwa anaoa, akiona mama anatutreat vibaya anamfukuza. So huyu mama ambaye alikuja tukakaa na yeye. So by the time when I entered, nikienda form 1, bado kule ndani kuna kitu ndani inanisumbua. Mama alienda wapi? Maybe saa hii nakula, hatukuwa mpaka, tulikuwa tunasumbua sana, kusumbuka sana kukula kwa sababu unashindwa saa nakula na maybe mama ako mahali ako na njaa. So nikaenda hivyo. So when I entered, wakati niingia form 1,
Form 1.
Kulikuwa na bullying sana ya form ones. So watu wanachapwa. Wakati niliona watu wanachapwa, nilikuwa na lot of bitterness ndani yangu. So nikaanza kulipisha kisasi na kuanza kupigana vita. All through hata primary school nilikuwa Sikuwa mzuri sana kitabia, nilikuwa mtoto wa kutoroka shule. Ile kitu ya uchungu ikarudi, so nikaanza kupigana na watu wa form 3 wale wanakuja kubully.
Form ones.
Form ones.
Yeah.
So nakumbuka one incident, nilipiga mtu wa form 3 kwa parade, headmaster akishout na siachani naye, nikamchapa, nikamchapa, nikamchapa mpaka dakika ya mwisho. So tukaitwa kwa ofisi, nikasema mimi nilisema tunapigwa na hamkutuulizia, what do you want us to do? So hiyo kesi ikasikizwa, lakini ikawa mtu ameogopwa sana. So watu wa form 3 wakasema watakuja kulipisha, lakini watu wale nao walikuwa wanatoka shule yetu wakanidefend. So nikaanza kukua katika kitu ya rebellion. So nikawa very rebellious in school and all that. I was fear, na sikuwa naogopa mtu. So nikazidi namna hiyo. So nikifika form 2, tamu ya mwisho, nikakutana na kasichana kakali sana.
Kalikuwa hiyo shule bado?
Kalikuwa hiyo shule. Ilikuwa mixed, lakini girls walikuwa boarders, yeah, lakini Maboi walikuwa home.
maboi. Okay,
walikuwa naenda, walikuwa day scholars.
Yeah.
So kwenda kuchokoza msichana, akaniambia ameokoka. Mimi sikuwa nimewahi sikia kitu kuokoka. As in, sikuwa nimeshawahi sikia neno kuokoka. Nikamuuliza, "Kuokoka nini?" Nikamwambia, "Sasa na nyinyi, si nyinyi mnakuanga wa CU na sisi tunakuanga wa CA, na hata hiyo CA sikuwa naenda. Sikuwa na shughuli na mambo ya dini." Nikamuuliza, "Aje? Si hata mimi nikiulizwa maswali nitajibu na nitaokoka." So nilikuwa nafikiria ni mtihani inafanywa mtu aokoke.
ndivyo
Akaniambia sio hivyo. So nikaona sielewi, niende niulize my sister. So my sister akaniambia, "Wacha ujinga. Kuna mambo ya watu kuokoka." So siku moja nikakutana na kijana mwingine ambaye alikuwa notorious hivi, lakini sasa amekuwa mcool. Akaniambia, "Nimeokoka. Mi huenda mbele ya Mungu." Ya, ya, ya. Nakwambia hiyo kamiti ilinigonga. Ati yeye huenda mbele ya Mungu aje? Akaniambia, "Fanya hivi, leo nitaenda mbele za Mungu, tutaenda kwa kichaka ingine ya mzee tulikuwa tunaita Lazaro, tuende na wewe kwa hiyo kichaka, niende mbele za Mungu." So jamaa akaenda, akapiga magoti, akaanza kuomba, akaanza kunena na lugha. Nikajua hapa Mungu atakuja na moto. Nikajikata, nikaenda nyumbani.
Yeah.
Sasa hii kitu ikaanza kunisumbua. Kwenda kule kwa shule nikauliza msichana, "Hizi vitu ni nini?" Akaniambia, "Leo kwanza niko fasting, sina maneno mengi." Fasting aje? I'm not eating today. Niko mbele ya Mungu. Wakaniambia kuokoka, na hapo hapo wakaniambia mpaka kuna kunena na lugha na all that. So nikaenda kwa yule msichana nikiwa nimefurahi, na sasa nikapelekwa kanisa ya kiroho. Mimi nikapenda Mungu. Kwenda kutoa testimony tu hivi, shule mzima watu wakaanza kuokoka. Kwa sababu yule kimtu ambaye alikuwa anaogopwa mpaka na walimu sasa ameokoka. Watu wakaokoka kwa shule.
Shule, yeah.
So kuokoka kukawa sasa, ilikuwa last term ya form 2. Ule deputy juu alifurahi venye niliokoka, akaniambia nikuje. Na saa hiyo kaspan tuseme kumekaa kitu kama kamuda tu. So nikaanza kuattend hizo nini, and then I desired mambo ya kuhubiri. Mtu mmoja akanipeleka kwa GSN, hii ilikuwa ya Morris Cerullo. Nikaona watu wanaombewa mpaka wanaanguka, mi nikatamani roho. Nikaanza kutoroka nyumbani, naenda kwa kichaka usiku peke yangu, naambia Mungu, "Mimi nataka unijaze na roho hiyo, na mimi nataka hiyo roho." Mimi nikapatiwa nafasi ya kuhubiri. Kwenda kuhubiri, hey, nguvu za Mungu zikateremka, nikaanza kuombea wasichana. Hey. Na hiyo siku watu wakaokoka kabisa, and I went back home. Na my dad, no, juu anasema, "Sitaki hizi maneno za watu, za mambo hizi za kuokoka. I don't want to hear them, sitaki kuzisikia huku." So hiyo weekend sasa, si nimekuwa huko Saturday. Sunday cousin yangu ananiambia, "Unajua saa hii," ilikuwa on a Friday. Ananiambia, "Sasa unajua uko kwa gazeti. Kwa nini? Umeandikwa ya kwamba ulienda kwa shule ukatupia watoto mashetani, wakaanza kuanguka. Wasichana usiku wanasema, 'Niguze kiama, niguze, niguze matiti, niguze hii.' Hivyo wamekuwa na hysteria na wote wako hospitali."
Okay.
Mimi nilistuka, nikajua the next thing, na hii my dad alinikataza, huyu mzee ataniua. So what I decided out of fear, Venye nilidecide kwa haraka, nikafikiria kutoroka. Nikaenda kutafutilia kule my mama alikuwa ametoka.
Na ulikuwa umewekwa kwa gazeti?
Nilikuwa kwa gazeti.
It was a true story.
It was a true story. Na Minister of Education amesema mimi ni devil worshipper. For the first time to hear a name devil worshipper. Ilikuwa wakati huo. Then kumbe kulikuwa kumetoka kitabu ilikuwa ya Emmanuel. Unaona, ilikuwa inaongea sana sana mambo ya devil worshipping. So everywhere, this man is a devil worshipper. Anatokea usiku anaguzaguza wasichana. So nikatoroka nikaenda kwa kina my mom. Kwa kina my mom wakaniuliza, "Babako atakuja kutupiga huku." So hivyo hivyo.
CID.
And alikuwa CID. So what happened, nikaenda kwa my aunt mwingine. My aunt huyo akaniambia niende kwa my aunt mwingine bado, sister to my mom. Huko nikakaa, and then nikachukuliwa na pastor mmoja ambaye ni wa kanisa moja Nyeri. So nikawa naombea kwake. So katika ile mahali ya maombi nilipitia uchungu, nikaanza kwenda fasting, dry fasting. And one day I started dry fast, nikaanza fasting. Last week nilikuwa fasting ya 7 days, and then nimefungua like 2 days, then nimeingia another fasting ya 3 days. Nikaambia Mungu, "Nataka unionyeshe maisha yangu." So katika hii hali niko fasting, nikagonjeka malaria. Nikiwa fasting, dry fasting. Pastor akanipembeleza, akaniambia, "Enda hospitali." Nikamwambia, "Siendi. Yule Mungu anaponya, ataniponya." So nikiwa katika ile fasting, nikaambia Mungu, "Nionyeshe maisha yangu." So the third day ilikuwa terrible, hata sikuwa naweza kutoka kwa kitanda. Nikasema, "If I die, I'll die, but sifungui." And because of that determination, I know Mungu, God appeared to me. And he told me, akaniambia, "Nitakuonyesha story yako ya baadaye, venye life itakuwa." Meshaiona vision, a big vision. So I saw, nikajiona niko mahali kwa umati mkubwa na inakaa kanisa na watu wanafuata, na hapa juu yao wanafuata lion, lion ya kabisa, na haina meno na haina kucha, lakini scaling na ni lion, na watu wanaimba, wana dance, wanafanya vitu zote, all manner of things. Unaona, nguo, kukisiana, all that, kukisiana na all those, na wakisema si wale wote wanamuita nini nini na hizo hizo mastori. And so I joined the group and I started na nikaanza kuimba kama wao. Lakini wakati nilikuwa naimba, tukiangalia hiyo simba, nikaangalia juu, nikaona watoto wako karibu mawinguni, watoto ambao wanakaa gold, na walikuwa wanaimba wimbo, wanasema, "You are holy, you are holy." Na mimi nikaanza kuimba, nikasema, "Mimi sitaimba kama hawa, nitaimba kama wale wanaimba kule juu." So mimi nikaanza kuimba, "You are holy, you are holy." Nikaanza kupaa juu, nikatoka level ya hawa, nikapita hii lion. Nikaanza kupanda kama wao venye wanapanda juu. Kwenda kupanda to a distance, kukatokea simba ambaye ni ya silver. Inakaa ya chuma. Iko na meno na iko na macho inatoa miali ya moto. Hii simba haikuguruma, alitingiza kucha tu hivi, akatingiza kidogo tu hivi kucha. Pakatoka power, ikanichoma, nikaanguka chini pa, nikarudi tena, nikaona nimerudi pale pale. Ile simba tu nikapita, ikatokea, ikatingiza kucha, power ikatoka sasa ya nguvu kuliko ya kwanza, ikanichoma pa, nikaisha kabisa. So nikarudisha nguvu, nikasikia uhai ikija kutoka kwa miguu, nikarudi hai tena. So nikaimba tena. This time round haikutingiza kidogo venye ilikuwa inatingiza, ikatingiza kucha ya kabisa. Ilitoa moto ukanichoma na uchungu mwingi. Dakika ya mwisho kukaanguka ua ya rose flower, inakaa kwingine ya gold, inakaa ya venye rose flower inakuwa, lakini inakaa kama ni ya gold. Kukaanguka a bunch of flowers, pap, Nikaambiwa, "You are welcome to the marriage supper of the Lamb." I took the flowers and I was happy. Nikachukua ile flowers na nikaamuka. So immediately tu nikasikia, wakati niliona hiyo maono, let me go back to tracing the family, mambo ya nyumbani. So nikafikiria niende kwa sister to my mom, to my dad, yule mkubwa. Nikaenda sasa side ya kwa my dad, nikaenda mpaka kwake Satellite. So kukaa kama miezi 3, nikaona mimi nikashindwa, nikatoka na miguu, hata sikuongelesha mtu. Nikatoka na miguu nikaenda mpaka Nairobi na kabag kangu, tule tukaratasi twa nylon, mpaka Nairobi. Kufika Nairobi nikakutana na distant cousin. Kamwambia story yote na huyu ameokoka. Kaniambia, "Kuja nikupeleke." Juu kama unasikianga apostle akisema kiosk pale Ziwani, ambaye alikuwa anaishi kwa kiosk ilikuwa pale Ziwani. So nikapelekwa kwa hiyo kiosk ya huyo mama. Huyu mama akanikubali, nikasikiza stori zangu. For the first time nikaona mtu ananielewa. So akaniambia, "Wewe lalanga hapa, endaga Chan Cinema kuomba, chakula utakuwa unakula kwa hiyo hoteli na hapa ndio utakuwa unalala." So nilikuwa naenda naomba, narudi pale pale. Nikiwa pale Chan Cinema nikiomba, kukatokea kijana akaanza kufanya hivi, akaanza kusema hivi, "Oi, usinimalize." So nikamuuliza, "What is, ni nini?" Kaniambia, "Unanichoma, nilikuwa nakuja kuattack ile mkutano." Nikampeleka kwa leaders wa hiyo kanisa, mwambia huyu alikuwa devil worshiper, alikuwa anakuja sijui nini. Kaniambia, "Si wewe tunakuonanga huku ukiomba, si umuombee hata wewe?" So nikamtoa hapo nikampeleka kwa yule mama, wakamsikiza. So wakimsikiza, nikasikia sauti, "Msisikize story. That man alikuwa na mission." Within a short time I was attacked by that spirit, by those spirits za yule jamaa. The next thing nilitupiwa roho ya wizi na kukunywa na nini. So nilijikuta, I don't know what happened, I don't know. All what I know, nilijikuta nikiwa kwa club nikikunywa.
In Nairobi?
Na Ziwani.
All of a sudden.
All of a sudden.
After umeona Mungu hivyo vyote.
Na hiyo kitu yani siwezi kuambia ilienda aje. So nikakuwa katika wizi, ukora, nini, mambo ya bunduki.
Ah, Wewe.
Serious. Mimi mtu ambaye alikuwa naombea watu nikawa brainwashed completely, sikumbuki hata mambo ya Mungu haiko ndani yangu hata. Tulikuwa vijana wawili. Me, I don't know what happened. Tulijikuta tumeenda na kundi ya wizi na venye tulifanya miche, kuna huyo kijana akaniambia, "Sasa hapa kuna deal," na tukakula kitu na tukaiba kitu na tukauza. Mashini zilikuwa za jeshi.
Abai.
Ni ukweli, na tukauza.
Mumeziendea wapi?
Zilikuwa mahali zilikuwa zinachoma, alikuwa ni kama mwanajeshi alikuwa amezitoa mahali akuja afanye kazi zake za kando. Nadhani ilikuwa inatengeneza vitu very expensive juu tulianza kutafuta wanajeshi kila mahali na polisi.
And you're only two.
And we were only two.
Wewe na this guy.
Na me and that guy.
So jamaa ndiye alijua mchoro.
Jamaa ndiye alikuja na mchoro na tu, Lakini hata yeye juu tulikuwa tunaomba na yeye, sijui tulishikwa na hiyo kitu aje.
Akwambia, okay. He was also An intercessor.
He was also an intercessor. So mi nikatoka mpaka kwa mama, nikajikuta sasa mimi ni mtu wa mtaa na mimi ni mwizi, niko na group za wezi, nikitoka hapo niko na group zingine za wezi, pesa zikibiwa niko hapo, mimi ni mwizi, na mambo ya wokovu ikaisha.
Mmeform gang sasa.
Sasa nimekutana na gang zingine, nimeingia kwa hizo gang za wizi. So kuingia kwa gang za wizi, juu mimi ukumbuke ya kwamba hao wezi wengine watatolewa na wazazi wao. So ili happen huyu rafiki yangu akashikwa kwa sababu ya ile kesi ya
Ile ya wanajeshi.
Ya wajeshi.
Kwa hivyo mlitafutwa mpaka
Tulitafutwa. Mimi nikaona sasa nitauawa, nijipeleke mimi mwenyewe.
Nikaenda mpaka police station hii ya Nairobi, hii ya Kamukunji. Nikakuta polisi woria, akaniambia, "Wewe ni mjinga kiasi gani? Wewe unajua ni akina nani wanakutafuta? You be killed." Akaniambia, "Kama huna pesa, chukua 200, toroka hii, toroka kabisa mahali unaweza potea." Yaani huyo ni Mungu tu. Nikachukua pesa nikatoroka, napanda gari, mi sijui, sikuwa najua sana Nairobi. Nimeingia gari, kumbe nimeingia gari ya Kiambu 100. Nikaona hapa ninaonekana, nikapanda ingine, nikajikuta kumbe natokea pande hii ingine, napanda ingine, mwishowe nilijikuta mahali panaitwa Gatukuyu. So kule nikaenda nikajifanya mahali kwa duka ya mtu, nikasema nilikuwa nimegojea kazi nini nini, nikaandikwa mahali kazi kuangalia boma namna hiyo. So nikiwa huko, bado ile thirst ya wizi iko, so natoroka naenda nafanya wizi na huko nakuja kujificha huko.
Unakuja unafanya wizi Nairobi?
Nairobi.
And then you go back to Gatukuyu.
Narudi Gatukuyu. So kukaakaa nikiwa
Mnaiba na mapanga, ni visu ama ama ni kushika watu Hebu tueleze.
Mimi nilikuta kundi ya kwanza, kitu ya kwanza Nilikuta watu wa bunduki wa ziwani. So nikashikana na watu wa group ya wizi ya bunduki. So sisi tulikuwa wale, mkienda katika wizi, nyinyi wa kustua. Napiga juu. Sana sana kulikuwa tunaiba tumaziwa tulikuwa tunaletwa na malori, so unagojea na crate kule mwisho. Unagojea na ka crate, ukifika hapo unamwambia, "Unaona ni nini?" Yule mwingine ako mlango ile ingine, "Wekeni pesa hapo." So tunachomoka na tunaenda nazo different towns, all that. That is Mathare North, Kawangware, all that, all that, mitaa after mitaa and mitaa. Lakini nikafikiria, do I want, nataka kuishi maisha lakini natumia drugs.
Oh.
Nikafikiria niwe mimi siko sana kwa hii, nikatoka kule Gatukuyu nikaingia kwa kampuni ya ujenzi. So nikaingia kwa kazi ya mjengo, nikawa tunaendanga kazi ya mjengo hivyo hivyo. Ile kampuni nilienda tu kufanya siku 3 nikachukuliwa na Muhindi ambaye alikuwa amekuja, hajui Kizungu sana. So tukisoma drawing tunakuwa na yeye juu anasikia mimi naongea Kizungu kidogo kidogo hivyo. So tukapendana na nikawa kwa construction, lakini ile ya juu juu hivyo and all that. Lakini miaka ikaendelea. So the more nakaa, the more naingia deeper, deeper kwa mambo ya pombe, mambo ya drugs na mambo ya reggae. Nikawa Rastafarian. Unaona? So nikaingia sana mambo ya Rastafarian, nikajua mpaka kuuza mambo. Sasa nikaanza kudiversify katika mambo mingi. Nikajua kuna naweza weka music store, niuzange nyimbo za reggae. Siku hizo kuuza nyimbo hizi za nini, watu walikuwa wanashikwa. So zilikuwa zinatoka Uganda, zinafanyiwa dubbing. Tukienda hizi ma disco, kulikuwa hizo ndio wakati kulianza mambo ya Dedication Agwang. Wakati wana dub hizo nini, all that, Man Like Karis, out of Kawangware Massive and all that and all that. So the more niliingia, nikawa na music store, nikaanza kuuza manguo, all that. So hapo siku moja nimetoka reggae, nimetoka, it was Wednesday night, nimetoka, sikia tu asubuhi nimeboeka, natumia dawa, sisikii raha.
So hizi dawa ni?
Kuna dawa za aina mingi. Kuna kichuli, kuna zitu zingine zilikuwa zinaitwa Red Devils, kuna cocaine za kujidunga, all those. So nilikuwa natumia dawa aina mingi, na kunazo zinakuharibikia, na kunazo kama unakaa kama una along nazo. So siku moja nikiwa nimeboeka, najaribu kuvuta, nikavuta bangi, sisikii kitu, nasikia tu nimeboeka, sina raha. So nikikaa hivyo, nikakunywa kadawa kidogo, sisikii raha, sikia tu mtu ambaye hajielewi. Nikafikiria wacha ni connect hapa niweke ka music. Nikaweka ka music, reggae song. Aya, nikasikia nguvu imeingia na nikaanza sasa, tulikuwa tunaziita kuchant. Nikaanza kuzichant. Wakati tu naendelea nayo, Nikaona kapepo kamekuja hapa, kanainama, kananyamba, kananyamba, kanatoa kitu ya black na mimi nanusa. So kananyamba na mimi nanusa, nakanusa hiyo harufu, hiyo vumbi inatoka ya black. Aya, sasa hiyo, so Ni kashetani, kapepo.
Ni kanini kanakaa kanini?
So nikasikia sauti ikisema kutoka mbinguni, nikasikia, wakati unasikianga ukiwa weak, huyo ndio anakufanyanga na kuwekaga strength. Nikasema, "What is all this? Nadhani ni kitu, what is it?" And then nasikia
Unaiona kwa macho ama
Mi naiona hivi. I can't tell, siwezi kuambia nilikuwa naona aje.
So kanakuja kanaanza kudance?
Hapana, ako kanainama, kananyamba na mimi nanusa. Sasa nikasikia ako ndiko kananipeanga nguvu. Nikasema maybe ni kitu nimesikia. Aya, nasikia nimeboeka tena, nafungulia wimbo, nasikia kanakuja tena. Sasa nikajiuliza, sasa hii ni nini?
So hata hakaongei?
Hakaongei.
Kazi yake tu ni
hivyo tu. So imefika mahali sasa, kutoka hapo vitu zikaanza kuhappen. Siku hii ingine kukienda kama Friday, nikaota usiku ati mimi niko devil worshipper, tunaingia kwa shetani na nyuma, na ni dance hall kule tulikuwa tunaenda, na nikaona kabisa tumeingia, na nikaona venye tunakaa, na nikauliza, kwani in these songs, kwani huwa tunaabudu shetani katika hizi manyimbo? Nikafikiria, why don't I change sasa niende wimbo zingine? Nakumbuka wakati huo ndio kulikuja mwimbaji alikuwa anaitwa, sijui kama ni vizuri kumention. So akija, nikaenda huko. Nikasikia sasa nakuonyesha kabisa. Nikajiuliza kwa nini tukienda dance hall lazima kudungwe mtu, watu wadungane na visu na wamwage damu. Tukienda showground lazima watu wakufe na wadungane na visu.
Mkienda hizo mani
Hizo disco.
Yeah.
Unaona? Najaribu kuchange hii, naenda hii ingine. Na change hii, naenda hii ingine, bado the same thing. So nikajiuliza, kwani what is happening? So kwenda kule vitu zilifanyika mpaka homosexuality and all that. The first time to see even homosexuality, kuona na macho.
Kwa disco.
Kwa disco.
It was happening.
It was happening as you watch. Sasa nikaanza kujiuliza, kwani niliingia wapi? So nikaanza kujiuliza maswali na nikarudi nyumbani na bado natumia drugs. Sasa hapo ndio shetani alianza kukuja kujiintroduce kwangu. So alikuja kwa nyumba, na saa hiyo nilikuwa sasa niko na nyumba yangu hapo karibu na Kawangware Primary, kwa familia hapo, they can't mind mentioning their name because they are my friends. Kwa familia ya Mkundi nilikuwa naishi huko. So mimi nimekuja na marafiki zangu wezi, tunaenda kuiba kesho. Bado hata kama niko hizi, niko na ile, siko full time wizi, lakini kunafikanga niko part time mwizi. Unaelewa? So niko part time mwizi. So juu niko na tubisina twangu na ni maisha nasikia kwangu mimi nataka kuacha hii. So siku hiyo tukakuja na friends zangu, mmoja ni cousin yangu na mmoja mzee ambaye aliniona nikiwa nimeshuka kwa basi nikiiba peke yangu. Yule mzee aliniona akani, yani unaona kupenda mtu, a bold person. Juu askari alitoka, alikuwa kwa hiyo basi, nilikuwa napora watu, sina silaha hata.
Ukiwa solo?
Nikiwa solo.
Watu wakikuona?
E, na ni kwa gari kuu, natoa pesa naenda. So askari moja akaniona, akazunguka. So alikuwa akuje, akifika kwa mlango hii, si ametokea pande ya co-driver. Akifika pande hii, akuje anishoot nikitoka. Kumbe nilimuona kitambo. Kabla atoke, mimi na yeye na boot.
What do you mean?
Chini.
Nikamtandika. Kumbe kulikuwa na askari wengine walikuwa wanakuja. Huyu kijana wakati aliona venye naiba nikiwa peke yangu, alinichukua mbio, akaenda kunificha juu aliona wale wengine wanakuja, kumbe alikuwa mwizi. Akanipenda, roho zikapendana. Kwenda kunionyesha marafiki zake, mmoja ni cousin yangu. So tulitoroka na wao usiku huo, tukaenda wapi? Kawangware. So tukiwa Kawangware tukakaa.
Na before then ulikuwa unajua your cousin ni mwizi?
Sikuwa najua ni mwizi. Tulikuwa tunasoma naye kutoka class 1 up to, tuliachania class 8. Akaenda shule ingine na mimi nikaenda ingine.
So hapa kwenye umehepeshwa ndivyo umeenda ukakuta?
Nikakuta cousin yangu.
Mũndũ onawe kaĩ
Tukakuja tukapanga wizi, tulikuwa tunaenda wizi na kuna wengine walikuwa wanatoka Kariobangi wakuje tuende tukaibe Murang'a kwa petrol station.
Ndũgũtiga wĩici.
Ndigũtiga wĩici, sikuacha. Sasa niko part time mwizi. So tukapanga wizi na tukasemekana gari inakuja. So wakati huo tulikuwa tunaita gari karai. So gari itakuja, karai inakuja na majembe zinakuja. So majembe, ili maneighbor wakisikia hata sasa watakuja na karai na jembe, so hawatajua mnaongelelea nini.
Language, yeah.
So ni language ya wizi.
So majembe ni?
Ni bunduki.
Bunde. Na karai ni gari.
Ni gari. So wanakuja na karai na majembe. So hiyo siku usiku tukawa ready, tumejitayarisha mapema.
Mshajua kwenye mnaenda kuiba?
Tunajua. Sasa kuna, mimi sijui, lakini kuna wale anatuongoza na kuna pesa zinasemekana ziko kwa petrol station fulani.
Yeah. Murang'a.
Murang'a. So hiyo usiku shetani akakuja introduction. So wakati tu nataka kujitayarisha kwenda kulala, shetani ndiye huyo akatoka. Anatoka akiwa ndani ya cave. Unaona, akiwa ndani ya cave. Anakaa kama panya, si kama panya, na yani si kama mtu, ako na mikono ya mtu, ni panya nini. Na sasa mimi naona amenifungilia nyororo kwa cave yake nje. Kwa cave yake hapa, kwa cave yake, mimi niko hapa nje. Akaniambia, "You are my keep watch." Hiyo ndio mwanzo wake, "You are my keep watch. Wewe ni wangu." Nikamwambia, "Mimi si wako." Sasa ujue katika hizi harakati nimekutana mpaka na Waislamu.
Are you dreaming or what?
I'm not dreaming. If it is a dream, ili ukisikiza hapo utaweza kujua. Aya, sasa mimi wakati shetani alikuja, hawa kabla walale walisikia nyumba imeanza kutetemeka mpaka majirani wakasema ni majini imeingia kwa hiyo plot. So nyumba zikaanza kutetemeka. Hawa wakaruka mara moja, wakajifunika na blanketi.
Your friends?
My friends hawa wawili.
So inafanyika as like, it's a real thing.
mimi ninaona, Wao wanasikia, hawaoni. Lakini mimi nasikia na ninaona.
So even when the devil appeared, you saw him?
Mimi, I saw him. Nilimuona.
When he spoke, you heard it?
I heard it myself.
Ati you are my?
Aliniambia, "You are my keep watch."
Na amekufunga kwa?
Na amenifunga nyororo na nimefungiliwa kama mbuzi nje ya cave yake.
Yesu.
So akaniambia, "You are my keep watch. Wewe ni wangu." Nikamwambia, "Mimi si wako." Ujue katika maisha nimekutana mpaka na Waislamu. So nimekuwa more confused. Ni Yesu ama ni Muhammad ama ni Wahindi ama ni nani? Kumbuka nilifanya kwa construction ya Muhindi na wanaabudu mpaka mavitu. Na unaona kama kuna vitu zinatendeka. So I was so confused. So nilikuwa nafikiria nimtishe, nitishe shetani na Muhammad. Lakini nikasema, wacha niseme Yesu. Namwambia, "Mimi si wako, mimi ni wa Yesu. Mimi si wako, ni wa Yesu." Akaanza kurelease kitu inakaa kama miali. Inanichoma kichwa, nasikia kama kuchemka. Nikamwambia, "Hata ukiniua, mimi si wako, mimi ni wa Yesu." So wakati tulikuwa tunabishana, mabati katoka, nikaona mbinguni. Na nikaona kumezingirwa mbinguni, naona kiti kimefunikwa na wingu. Wingu hivi. Na kuna kiti kingine next that is empty. Yesu akatoka na huku. Akiwa, unaona venye mtu anatokanga mahali akiwa amechoka, kama mtu ametoka kwa shamba.
And you're tired.
Ako tired. Akakuja. Akaambiwa na Kikuyu, "Ngĩrĩra kĩama." No ndinona ũrĩa wĩ itu-inĩ, no nĩ aria na nĩ ndamũigua.
So you had a voice.
I had a voice.
Niletee kiama.
Niletee kiama.
Na hiyo yote inafanyika wakati saa hiyo
hiyo vitu zinafanyika na wao wamejifunika.
Na mlishapanga wizi. Yeah.
So Yesu akasema, Ati ngugirire kiama. So, nikuendee kiama. Kumbe akaanza kukuja kwa barabara. So kumbe mbinguni iko juu ya mlima. So akaanza kuteremka barabara za mlima hivi, miguu hivi, akateremka, akakuja kutokea. So see, this is the perimeter wall ya kwetu, nyumba yetu inakaa hivi na haijaguza ukuta. Hapa kuna choo, hapa akarukia hapa, akagonga mabati. Yesu kugonga mabati ilikuwa wakati wa El Nino 1998. Akagonga mabati hapa, kugonga mabati akakuja pande ya nyuma ya nyumba ile tulikuwa tunakaa. Hawa wakati aligonga mabati wakiwa wamejifunika, wakasema ndio huyo mwizi.
So wakaongea ukawasikia?
Wakaongea nikisikia hivi.
These are People who can actually testify what you're saying.
They can testify. Though one of them is not born again and he has that testimony. Na huyo mwingine ameokoka na tulikuwa na yeye na bado anaweza testify the same.
So wakasema ndio huyo mwizi.
Wakasema wawili pamoja, ndio huyo mwizi.
'Cause walisikia kumegongwa.
Walisikia kumegongwa. Akakuja nyuma ya nyumba yetu, akaguza mabati, Yesu akaingia ndani. Mimi sijui shetani alipotea lini. Akaniacha kwa cave yake nikiwa kwa nini? Nikiwa Nyororo.
Na ile nyororo.
Yesu hakuniongelesha, alishika nyororo akaikata. Kuikata mara mbili, mimi nikawa kiama wawili. Kiama moja akawa kakondoo ka white. Kiama wa pili mimi nikabaki. Kakaanza kusema mee, kagondu. Kakaanza kusema mee. Yesu akakashika akakawekelea kwa mabega. This time round hakuenda na barabara, alienda kama mtu ameingia clean. Whoosh, akaenda na nikabaki. Hawa wakasema mwizi ameiba kondoo ya Mama Kariuki, landlord kwa Mukudi.
Kulikuwanga na kondoo huko?
Kulikuwanga kwa Mama Kariuki, sisi tuko kwa tenant, kwa Mama Kariuki ni ng'ambo ile ingine, so amerukia hapa.
Oh.
Amepitia kwetu nje.
Akienda kuchukua kondoo ya Mama So that is the Interpretation But you can see everything that's going on.
Kakondo ya Mama Kariuki. of their interpretation. Mimi I can see, I can all that.
So akachukua aka kakondoo,
akakaweka hapa, akaenda kama mtu ameenda na clean.
He disappeared.
So nikabaki. Wakasema huyo ni mwizi ameiba mbuzi ya Mama Kariuki. Nikawaambia sio mwizi, ni mimi nimekujiwa na Yesu. Naambia we wacha. Ni mwizi na huku kulikuwa majini. So tuna argue, wao wana argue na kile walisikia na mimi na argue na kile naona na nasikia. So sasa wakasema juu kesho ni kwa mvua, ni wakati wa El Nino, tutaenda nje tuangalie kama kuna steps. Kitu ya kwanza tuliamka kwenda kuangalia, kuangalia hakuna steps. Kaambia ni mimi nilikujiwa. Tukaenda kwa Mama Kariuki, kuna mbuzi iliibiwa? Hapana, lakini tulisikia kakondoo usiku kakipiga kelele. Watu wa plot wakauliza, mlisikia jana tulitupiwa majini na mavitu zilikuwa zinatembea huku kwa mabati zetu mpaka tukalala mapema kwa sababu ya majini.
So people heard.
People heard.
But hawakuwa wanajua what was going on.
Hawakujua Ni mapepo na hivyo.
Walikuwa wanajua ni mapepo. But you could see Jesus.
Me, I could see Jesus and I could hear everything. So ni asubuhi.
We are talking about 1998.
1998. So 1998. So gari imekuja, kuna kuja kwenda wizi.
Ile karai.
Karai.
Na majembe ziko.
Na majembe ziko. Mimi nikasema siendi. Huyu jamaa ambaye aliniona akanipenda, kumbe babake alikuwa pastor. Akasema kama ni hivyo mimi siendi. Hiyo ni kitu mimi nilisikia, mimi siendi. So cousin yangu akaenda. Wakati walienda, mimi sikuwaona. Walikuwa wamepanga wizi, hiyo ilikuwa imepangwa na huu jamaa na cousin yangu, lakini mimi nilikuwa ndani yake, lakini hao sikuwa nimekutana na. Kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa Mkorino Kwa hii wizi.
kwa hii wizi.
So mi sikuenda. So huyu cousin yangu akaenda. Kwenda siku hiyo waligongwa risasi.
Ay, ay, ay.
Cousin yangu tu ndiye alibaki akienda kununua sigara.
Ay, ay, ay.
Unaona? So siku hiyo na mimi imefika saa 4, kiu ya vitu imekuja na siwezi hold tena. Nikaenda tukavuta bangi.
Kuvuta, tukasema cousin yangu atakuja kutuibia venye atakuwa na mapesa mingi. Nikaambia huyu jamaa anaitwa Kilago, "Chomoke hivi tuende nikuonyeshe." Tukafikiria tuende Githurai. Tukapanda magari moja kwa moja mpaka Githurai.
45.
Eh, Githurai. Wakati huo kulikuwa na roundabout, hakukuwa hizi ma express. Watu walikuwa nauzia hapo. Tukaenda tukanunua hizi puppets. Mimi nikanunua ya praying mantis, my friend akanunua ya tiger. So tukaanza kujifanya watu wa michezo. So tunacheza na mtu, tukimwibia anapiga duru na sisi tunapiga duru. So inakaa kama ni mchezo. So si tunakushika na hatukujui. Ah, ni aje, ni aje, yeah. Tunakuingia mfuko, yeah, huyu ameniibia na mimi huyu ameniibia, hata huyu mwingine aliniibia. So all that. So ikawa ni kama wenda wazimu I came up with that idea.
Who came up with this idea? So mnajifanya watu wa kucheza.
Watu wa kucheza.
So mkiniona mnakuja mnanihug.
Tunakuhug na huyu mwingine anakuingia mfuko na tunajifanya tunajuana. Napiga, "Wacha kuniibia, wacha kuniibia. Wewe kwa nini mnaibia watu? Hata huyu aliniibia. Wewe, mimi sikuibia," hivyo. Na kumbe ni wizi.
Na watu wanaona.
Na watu wanaona, si wanafikiria ni mchezo. Lakini sisi tuko serious. Ni wizi. Hatukukuja mchezo, sisi tulikuwa wizi. Sasa kutoka hapo tukakaakaa, tukafikiria twende tao. Tukaenda Accra Road.
Modo.
Yes. Tukaenda Accra Road. The same same na zile praying mantis.
Tao.
Tao. Tao saa choo hazikuwa zinaoshwa venye zinaoshagwa saa hii. Zilikuwa zimejaa hivi takataka. So tukaona kamuhindi mara moja rrr, kwa choo hizo, toa yote ama hii kwa hii kinyesi yote. So akatoa pesa tukazichukua. Kumbe tumeonekana na CID.
Ya juu wanavaanga plain clothes.
Plain clothes. So nakuambia kulikuwa mkubwa wa polisi, na vizuri ni mention, alikuwa anaitwa Philemon Abongo.
I've heard his name.
Alikuwa Amesema mwizi wote akishikwa hakuna kuongea, piga risasi. Jamaa walitoa, so tumeiba, tumetoka, tumewaona. Si mulisikia venye tuliambiwa na wakubwa? Kupiga risasi ilisema kaka, kaka, haikupiga kitu.
Wait, they were to shoot you now.
They were to shoot us in town.
In broad daylight.
In broad daylight. Hakuna kitu inatoka. Wote watatu. Wakasema hawa CID, wakasema hawa ni wale wanaendaga kutengenezwa Tanzania na Kabwere. Kwa mchawi alikuwa anajulikana kama Kabwere. Na mimi sijaienda. So walituchuna, wakatuambia tokeni huku. Tukatoka tukaingia huko, kulikuwa na mahali kulikuwa kunachezwa hizi michezo hizi za casino. Tukaingia casino, ilikuwa inaitwa kucheza bingo.
So wakaallow tu mwende.
Wakatuallow twende. Sasa mtu ambaye
Na wanajua umetoka kuibia muhindi.
Eh.
Kaina mahanaga atia?
Sasa mtu risasi imekataa kupiga, wewe utampeleka wapi?
Wenyewe wakasema hawa.
Si unaweza, maybe anaweza fanya kitu baya kuliko na saa hiyo hivyo wanatoa, bado tunawafanya hivi na hizo vitu.
Na wanajua kuna risasi ndani,
So wanafikiria maybe nguvu ziko kwa hizi vitu. So tukaingia huko tukaanza kucheza bingo, tukacheza bingo, tukakula kula. So ni kutoka na kurudi nyumbani Kawangware, tukutane na cousin yangu. Tukikuja na barabara ya kuingia kwetu, kukatokea gari pande hii ikamulika, tukaona administration wakiwa kwetu na polisi wakiwa kwetu na mabunduki kwetu kwa gate.
Hata, oh, it was around what time?
Ilikuwa kitu kama saa 2 hivi.
Oh, ni usiku.
Ya usiku.
So gari ikachomoka ika
So isi imetoka tu inaenda kivyake. Tukiwa mbali tukaona, tukakimbia. Kuna mahali tulikuwa tunakula kaguruwe, tukakuta cousin yangu akaniambia, "Unajua nini? Wao wengine wameuawa, mimi ndio nimebaki na tunatafutwa, tunataka kuuawa." Kumbe kulikuwa kumetoka warrant tuuawe. Nikamwambia msijali, tukachomoka mara moja mpaka Kiserian. Tukaenda Kiserian kudropiwa na gari, ni kwenda na huko na kukaa na huko Manyumba zile ziko na huko ushago, hakuna mtu tumeambia mahali tumeenda. Siku hizo hakuna simu ati utafuatiliwa, Hakuna kitu.
Hawezi tafutwa.
So tukatafutwa, sisi tumejificha na huko. Kupotelea Kiserian, mimi nikaona hii maisha, ujue tumeenda bila kitu. So tulitafuta kaduvet, tukalala chini. So sisi tukaacha kazi ya wizi, tukaanza kazi ya kutangaza nguo kwa soko.
Na huko Kiserian.
Na huko Kiserian na Ngong. So tukaanza huko, lakini ujue hata saa zingine nilikuwa naenda huko, nilikuwa najulikana mimi ni mwizi. Na kuna siku moja nilikuwa nimekimbizwa na polisi, wamama wa Ngong, akina Mama Shiro Waruirie, wakanilalia wamama, wakakataza ma CID watuue kwa soko. So unajulikana bado mimi ni mwizi na nauzaga dawa za kulevya na mimi ni mtu wa mambo ya dawa za kulevya na hizo vitu.
So wamama wakakuja kwa sababu they know you differently.
No, si ni huruma ya wamama, anajua wewe ni mwizi, lakini hawataki uawe.
Wamama walikuwa wanajua So wakakuja
Wakanaliwa, wakapiga nduru, ikawa sasa na juu kuna watu wengi, askari wakatoroka, wakajua kuna mahali watatugoja, something or that. So na sisi tukakuwa Kiserian, tukaanza kwenda tusoko twa huko Masaini na huko. So kukaakaa, maisha ikawa ngumu, ikawa ngumu na ikawa ngumu kabisa. So I thought, let me niende nikute my aunt ambaye ako Mathare North. Nikaenda mpaka Mathare North. Kaambia my aunt, mimi maisha imekuwa ngumu. Kaniambia, "Fanya hivi, enda kwa auntie yako ambaye ni mhubiri, ako Nakuru. Mahali panaitwa Subukia." So nikapanda gari mara moja, lakini nikiwa gari nilibeba bangi, nini, mawe mbili ya bangi na sigara. Nikaenda. So nikienda, naenda nikisema, "Siendi, siendi." Nikawa kama mtu ametekwa nyara na nguvu sijui.
So unaenda ukishout?
Naenda nikishout.
"Siendi."
Siendi.
Lakini bado unaenda.
Na bado naenda. So nikaambiwa, "Si kama huendi, si utoke." Sitoki.
Oh, uko ndani ya gari?
Niko ndani ya basi.
Na hauko gauge, hujakunywa?
Na siko, yani, hiyo, unajua sasa, sisi tulikuwa, from when I started, sikujua hata siku moja nilikuwa free. Saa zingine unakunywa dawa, unakuwa muda mrefu. Wewe tu ukikunywa kitu moto, ukifanya nini, wewe ni mlevi tu, zinalipuka.
So unaenda tu kwa basi kusema, "Siendi."
Siendi. Ah, mimi sitaenda. Ah, mimi wanafikiria ni mjinga. Sasa nikaenda mpaka nikafika kwa auntie yangu.
Ukisemaga huendi?
Eh. Kwa auntie yangu sasa navuta sigara. Wanashindwa. Huko ni kwa watu wale watakatifu kabisa. Na unajua sasa ni yule, ni wale wanakuanga Wakorino bado. Sasa shetani ameingia kwake.
Umempelekea po nini?
Shaitani.
Shetani.
Lakini bangi sitoi, naenda naficha na kumbe kule naenda kuvutia ni mahali anaombeanga. So siku moja nikiwa huko kwa my aunt. My aunt alikuwa anasafiri sana, na alikuwa anasafiri na anakuja usiku, saa zingine anakaa kwa marafiki zake. Alikuwa anahubiri Nyeri sana sana na Nakuru. So siku moja nimetoka kwa shamba kulima, nikatokea, nikipanda hivi, nikasikia sauti ya maspeakers. Na ujue Subukia na Nakuru ni wapi? Sasa ni Afraha Stadium. 1999 mwezi wa 8, na watu waende waangalie.
You are in Subukia?
1999.
Na unasikia speakers ziko Afraha Stadium?
Afraha Stadium.
How is that even possible?
I can't tell. I can't tell.
Do you know the distance from Nakuru town?
Ni mbali sana.
To Subukia is very far.
Sasa mimi naona na macho na ninaona, nasikia hizo maspika. So ile kitu niliona na macho yangu, na sikuwa, unajua huko hakukuwa na ati wahubiri wanahubiri sijui, sikusikia kwa redio na sikusikia kitu. Mi niliona, nikaona Bonnke akipanda kwa madhabahu wakiwa na Reverend Teresia Wairimu.
Ukiwa Subukia?
Nikiwa Subukia.
Na unaona wakiwa Afraha How is that even possible now?
Na ninawaona. Hiyo mtu ambaye amepitia kwa hizo vitu, kuna wakati tulikuwa tunatoka, tuseme tunaenda reggae, tukikuja tukiteremka hivi, ile wimbo tunaimba ndio inaimbwa kule na zinapelekana. That one I can't tell you how it, siwezi kuelezea that, but that is what was happening. Na ningesikia wimbo wa reggae, hata nikiwa mbali, inaletwa karibu na inaisikia kama iko hapa.
So ukaona?
Nikaona amepanda kwa madhabahu. Umeshaiona lami wakati kuna joto venye inakaga kana inametameta hivi, inametameta hivi. Wakati walipanda juu wakaanza kuomba, walianza kurelease vitu zinakaa moto. Rrrr, zinafika mpaka mahali ziko. Wacha niwe tormented.
Ukiwa Subukia?
Nikiwa Subukia. Nikawa tormented. Nasikia okoka. Siku yako ya kuokoka ni leo. Nikasema siokoki. Staki. Nasikia? So nikakataa kabisa. Ikifika jioni, kichwa pap, nikarukwa na kichwa.
Kiguruka.
Kiguruka.
Ukakuwa mwenda wazimu?
Nikawa mwenda wazimu. Pepo zile zikaanza kutokea. Toka saa hii uende ujipake oil ama tukumalize. Zinanichoma, naenda najipaka oil. Enda ulokote makaratasi ama tukuue.
They're talking to you.
They are talking to me na wananichoma. So inabidi nifanye hivyo. Akaniambia kama unafikiri sio kitu tunafanya, ambia hizi ng'ombe zikate kamba zipotee. Ng'ombe kata kamba potea, zikakata kamba zikapotea. Kaanza kukimbia kila mahali kama wazimu.
Okay.
Mbia unaona, tutakumaliza. Enda ukae kwa choo. Mtu akitoka kwa choo unarudi kwa choo. Nikakaa hivyo mpaka wakati my aunt alikuja. My aunt nikakuja sasa, ilikuwa kitu kama siku ya tatu. Nikamwambia sasa, my aunt, mimi nilikufa juzi. Nataka unipeleke nikazikwe. My aunt akastuka. Akajua hii ni wazimu. So my aunt akapanga na marafiki zake, nikapelekwa mpaka nyumbani.
Nyeri.
Nyeri. My dad akasema sitaki kuwaona hata huyo mtoto. Mimi nataka kama ni kaburi kuja mzike, simtaki kumuona. Tukafukuzwa. So my aunt akanipeleka Mathari Hospital.
Hii?
Mathari ni, nini, hospitali ya Nyeri.
Oh, yeah.
General Hospital. So nikiwa huko sijui ni siku ya ngapi, ndio niliona watu wamekuja transparent ambayo wamebeba viboko. Wakakuja wakanisimamisha, wakaanza kunipiga viboko. Kunipiga viboko, na nasikia hizo viboko ziko na ile mavitu zile zikiingia kwa mwili Zinagonga.
Zinararua.
So wakanichapa, wakanichapa, nikapiga nduru. Lakini si unajua wewe ni wazimu. Wanasema ni wazimu tu. Yeye ni wazimu tu. So wakati nilikuwa napigwa mijeledi hivyo, ikizunguka kwa mwili, inauma na inatoka. Mmoja akatoa mkuki akanidunga, nikaanguka. Kitu kama masaa 3 na kitu. Ndio sasa nikaamuka. Nikasikia sauti. "Now your body bears witness of the truth." Mwili wako ni mshuhuda Wa ukweli.
wa ukweli.
Now your body bears witness of the truth. By the stripes of Jesus you are healed. Nilisikia, umeshaitembea mahali kuna miti kama hii, unaangukiwa na thigiriri. Nilisikia kama hivyo tu, nikafanya hivi na nikawa sober completely mpaka leo.
Jesu.
Mpaka leo. Mpaka leo. So from there, kutoka kwa hospitali, kulitokea wingu. Na kuna vitu niliona, vitu ambazo sijawahi zungumzia. Kama hiyo ndoto nimekuambia niliona ya kwanza ya maisha yangu, nikaona cup inakaa safi sana, ya expensive sana, ya gold, lakini ni chafu. Nikachukua mikono nikaanza kuiosha. Na si real, lakini naona mimi naiosha. Nje ikawa safi. Nikasema hata ndani juu iko na uchafu, inakaa kama kinyesi na nini, nitaiosha. Kwenda kutupa mkono kwa ile kikombe, ni kama iko na grass hapa. Haiwezi osheka. Haiwezi osheka. So nikalilia Mungu nikamuuliza, "How can this cup be, inaweza kuwa safi aje?" Mungu akaniambia, nikaambia, "Enda kwa shosho yako, enda uchukue mkate na chai, uifanye mwili wa Kristo. Kula na ukunywe." Nikakula na nikakunywa. Power ikatoka mbinguni, ikaosha hiyo kikombe kabisa ndani.
Ikawa safi kabisa. Na sasa journey ya wokovu ikaanza. So nikaanza kupelekana na Mungu. Kumetokea wingu. Ananiambia, "Sasa go to your shosho, mwambie akupee pesa, rudi Nairobi." Nikachukua pesa, nikakuja matatu mpaka nyumbani, nikafika Railways. Nikasema juu wale wezi tulikuwa tunakaa na wao kule Kawangware, kule Kiserian. Mimi siendi Kawangware, mimi siendi Kiserian, naenda Kawangware. Wingu ikatokea ikaniambia, "Follow the crowd, ingia kwa hii gari ya Kiserian." Mungu, unataka nianguke, nirudi kwa wale wezi? Anambia ndio. Nikarudi kwa wale wezi, nikakuta sasa wameongezeka, na marivals wangu walikuwa wakati huo wamekuwa kundi ya watu watano, mimi nilikuwa wangapi? Wa sita. Na kundi ya wizi imekuwa sasa wizi, lakini sasa hii ni tuujambazi kwa twapanga, twa nini. So wakati niliingia hiyo nyumba, wakasema, huu cousin yangu akasema, "Kuzo ameingia, hakuna mtu atawahi vutia bangi kwa hii nyumba. Na tunampea respect ya hivyo, ameokoka." Mimi ninajua mahali kuna kanisa, ninajua mahali kuna kanisa ni Riruta. So nilikuwa natoka Kiserian, naenda Riruta Revival, Gospel Revival, na narudi Kiserian. So nikaenda mara mbili. Mara ya tatu sikupata fare. So nikakaa nyumbani. So mmoja ambaye tulikuwa tunaita Laikipia akaniuliza, "Kwa nini huendi?" Walikuwa wanaita Sanchez. Walikuwa wanaitana wote Sanchez. "Sanchez, ni nini leo huendi?" Namwambia, "Enyewe mi sina fare." So tulikuwa tunaita Buffalo. "Mi sina Buffalo leo. So mi sitaenda." Aniambia, "Hapana, si unaweza enda kanisa." Kamuuliza, "Kwani kuna kanisa zingine?" "Kuja tukupeleke." So ndio nipelekwa kanisa ya Pastor Grace Gikela. Kupelekwa huko, si huyu amenipeleka. Sasa umekuja stori zetu, na unajua sasa, unajua zile hazijatoka kabisa. Bado manywele ni hivi, uoshagi meno, nimekuja tu na venye nilikuwa katika world. Kitu za kimeraruka hivi, nimeweka mwiba hapa, unaelewa? So nimeingia kanisa. So kuingia kanisa, tukaanza kuongea. "We, si tutaonana jioni," na unahubiriwa. "We, wacha tuchekiane." So si hivyo tu.
Na service inaendelea.
Na service inaendelea. Pastor akauliza, "Ni nini?" "Ni kuachana, tunaachana. Huyu alikuwa amenileta church, amefikiria kutoka." So jamaa huyu anaitwa Laikipia kwenda kutoka hivi, miguu ikakatalia kwa kanisa. "Ni aje? Watu wameniseti. Sasa mi sitoki." Kamwambia, "Si utoke tu." Miguu imekatalia. Si tumekatalia sasa masomo, githomo kimesimama. Watu wote wametuangalia.
So anajaribu kutoka.
Miguu haitoki. Aulizwa, "Ni nini?" "Nimeshikwa, siwezi toka." Akaambiwa, "Basi si mkuje mbele." Akafunguliwa kwenda mbele, tukaenda mbele wote. "Wewe umeokoka?" "Mi naona tu, mi niliona Yesu, mi niliokoka. Hakuna mtu ameniombea kuokoka. Mimi unaona, mi niliona, mi niko na story tu mingi za nilipatana na Yesu na all that." "Kwa hivyo hujaombewa kuokoka?" "Pigeni magoti. Mnataka kuokoka? Rudia nyuma yangu." Tukaombewa. Tukaokoka.
Mpaka Laikipia.
Mpaka Laikipia. Hao wawili sasa tumeokoka. Huyu ambaye babake alikuwa pastor akasema, "Huyu hataokoka. Huyu nitamchapa." Na mimi nikamwambia, "Kama utamchapa, na Biblia tuliambiwa inasema ati ni kama jicho ya Mungu, na mimi nitamtetea kama jicho, kama Mungu hatatetea yeye." So tukaenda, so tulianza sasa kuuzanga manguo, so tukaenda Ngong. Kiragu akaenda akakunywa, akakuja mbio, akuja achape Laikipia, akakutana na Wamasai. Pa! Akawagonga. Kumbe kulikuwa gari ya CID ilikuwa inapita. Kiragu mara moja, pap, ndani ya gari. Na si nimetangaza kabisa, kila mtu anasikia, si ni jicho ya Mungu. Huyu Kiragu amekamatwa na ameenda kuenda, akaenda na akahukumiwa na akaenda jela.
Hey.
Ndio huyu Amefungwa.
amefungwa ule.
Watu wameanza kuona. Nikiwa huko nilikuwa na mpaka tuwaja twangu. Mama wa City Council akasema, "Hawa ni waizi." Kumbuka nilikuwa nakuja huko hata kama sijaokoka kuuza, na nilikuwa na terrorize the whole of Ngong na City Council. Sema hawa ni waizi wamekuja ku jinsi ya kuiba, hata si kuokoka. Akapeana kiwanja yangu.
Nikiwa nimeokoka nimechapa jamaa, kumbe jamaa ni wa Mungiki.
Hey!
Ngenyuĩrwo rwara.
Hey.
Gwĩtuĩka no njũragirwo.
Lazima uwawe.
Na niĩ ngiuga ndĩ rĩrĩ, nami nikasema mimi ni jicho ya Mungu. Usiku huo yule alikuwa ringleader akachomeka usiku.
Mwenye alikuwa ringleader wa Mungiki?
Eh.
Akachomeka akiwa ndani ya nyumba?
Akachomeka akiwa ndani ya nyumba.
Na si wewe?
Na si mimi. I have sina kitu.
Okay.
Na ikaendelea hivyo. Yule pastor ilifika mahali akatuchukua mpaka akanipeleka kwake nyumbani. Nakaa na watoto wake. Wasichana warembo. Na mama ni well to do. Ni kama yule wa Elijah. Mama ni mtajiri, ako sawa. Akatuchukua na bwana yake hakulete shida. Na hivyo tukaanza kuwa kusafishwa. Kutufunza hapana mtu ana brushingi meno. Because umerudi sasa kwa factory setting, wewe ni, yani hata akili si kama ya mwanadamu. Ni kuoshwa sasa. Saa zingine unashika mpaka pasi huku. Saa zingine mpaka anatutuma nini, saa zingine unashikwa na zingine unakula pesa ya petrol. Mnazikula keki, mnasema nyinyi na nini ya kanisa, na generator ya kanisa, nyinyi ni wa Mungu. Justifying wizi. Unaona? Lakini tukaenda tukisafishika na kusafishika. So mimi nikakaa katika wokovu na nikawa sawa. Siku moja tulikuwa tunaenda, huyu mama hakutukanyagisha chini, prayer center, Mount Olives. Tuko hii ya Machakos, Katoroni, Wapi, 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 every time.
Yeah, Katoloni.
Tuko wapi? Every time tuko sisi, tuko maombi.
Shughuli za maombi, ya.
So tumetoka Mount Olives, tumekuja nyumbani kwake. Tulikuwa tunakaa kanyumba kalikuwa basement na bado kulikuwa servant quarter. Lakini wakati tumetoka mission tulikuwa tunalala aka ka basement. Lakini wakati mwingine tulikuwa tunalala ile ya servant quarter. So hii hapa kwa aka kanyumba, mimi kumbuka huyu Kiragu nake ametoka jela na akasema mimi, kutoka aingie jela alisema mimi nimekubali Mungu wa Kiama.
Oh, alitoka?
Alitoka jela baada ya miezi 6.
Okay.
Akakuja akasema Mungu wa Kiama Nimemkubali.
nimemkubali.
So siku hii tulikuwa wawili, mimi na Kiragu. So kwenda kulala, so si ni nani, si unajua jalo za vijana, nani atazima stima, nani atalala first. So Kiragu akawa shapu kwa kitanda. Mimi ni kuzima stima. So Kiragu akaingia, Mimi nikachukua hapa ku switch on, ku switch off.
kwa bed. Switch off.
Wakati na switch off, mkono ikatokea. Mkono ikatokea ambaye imefuatwa na upepo, nikajua hii ni kifo. So venye nitafanya, nitaruka chini ya kitanda, Kiragu achukuliwe, mimi nibaki. So mimi kabla niseme nijiset ati niruke kwa kitanda, hivyo tu kwa face, nikagongwa, nikachukuliwa, nikapelekwa. Ikaenda ile mkono ikachukua watu walikuwa wamefanya accident. Watu walikuwa wamefanya accident Waiyaki Way, wakakufa wakiwa wanne, wakachukuliwa wanne pamoja na mimi, tukapelekwa juu mpaka heaven. Kupelekwa hapo mbele, tukaanza kuongea, "Wewe unaonanga kama kuna hell?" So mimi tukaanza kusema, wakasema hata mimi naona, kwanza mmetoka wapi? Mimi nilikuwa naenda kulala, then mkono ikaja. Na sisi tulikuwa tu walevi, tumetoka sijui wapi, tumefanya accident, tumechukuliwa na hii mkono. So nikajua kabisa ni kukufa. Tukaanza kuongea, "Wewe unaonaga kama kuna hell?" Wakaanza kusema, "Mimi naonaga kama ni kustuliwa na Mungu ili watu wakae vizuri duniani." Hata mimi nikamwambia, hata mimi naonaga tu hivyo, ni Mungu ili atulize watu wake. Mimi naona hakuna hell. Sauti ikatoka hapa, "Watupeni, watupe hell." Mkono ikatuchukua, ikatupeleka mbali, tukakuta mahali kuna kama, unaona karai ya mandazi, lakini si kama karai ya mandazi, ni kama ziwa, lakini inakaa hivyo na format hiyo. Inachemka mafuta.
Kuenda tukatupwa huko ndani, tukaanza kuongea. Nikaanza kuona watu walikufa wa kwetu. Nikaanza kuona friend yangu ambaye tulikuwa tunasoma na yeye ako huko, sitamtaja. Nikaanza kuona watu najua wako huko. Sasa tukaanza kuongea, wewe unaona kama ni neno la Mungu linatimia and then tutatolewa.
Mnachomeka.
Mnachomeka. Na ndani kuna wadudu. Na wadudu hawa ni wale kama wale wa choo. Wanakula ndani ya mfupa na huko ndani. Uchungu ni mwingi. Ni terrible. Haiwezi elezeka na mdomo hii. Ni kitu haiwezi elezeka. So nikaona hakutokangwi. Time ikakimbizwa, sijui ilikimbizwa aje. Nikaona kabisa hakutokangwi. So mi nikaangalia juu mbinguni, nikauliza Mungu, kwa nini nilikuja huku na nilikuwa mpaka nimetoka fasting na mimi nimeokoka? Kwani hukunisamehe ya mbele? Mkono ikakuja, ilinichukua peke yangu, ikanirudisha pale kwa kiti cha enzi. Mungu akanizungumzia na nizungumzia na Kikuyu. Kiama, andũ akwa me thĩ ndamera merire matiĩtĩka, ndamera nĩ kũrĩ mwaki matinjĩtĩkagia, ndoka ndamatuĩra matinjĩtĩkagia, ona ndamaikia riko matinjĩtĩkagia. Wacha nirudie kwa Kiswahili. Kiama, watu wangu wakiwa duniani nikiwaambia kuna hell hawaamini. Nikikuja hapa wakikufa, wakihukumiwa hawaamini. Hata wakikufa, hata wakitupwa hawaamini. Enda uambie watu wangu ya kwamba kuna hell. Na sio choice yangu, ni yao. Go back and tell people that hell is real.
And it's not my choice, it is theirs.
It is not my choice, it's theirs. Kwenda hell ni choice ya mtu. Si ya Mungu.
Ni mimi na maamuzi yangu.
Ni mimi na maamuzi yangu. So akanirudisha. So nirudi kwa kitanda, unaona? Kwa kuketi kwa mahali nilistopia tu hivyo. Ndio nirudia. Kiragu ameamka, ni nini za nini? Hey, mimi nilikuwa nimepelekwa sijui hizo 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 namna hiyo. Kumbuka huyu Kiragu tulikuwa na yeye wakati ule. Hana maneno mingi juu amejionea. Na ikawa ni hivyo. Na nikakaa. Siku ingine nayo bado nimekuja, nimekamatwa na ile mkono. Nikapelekwa mbinguni. So nikapelekwa kwa gate ya heaven. Gate ya heaven, watu wote wanakuja mbio, wakikuja kwa gate ya heaven, wanasema, "Aki nimefurahi, aki nimefurahi, nimefika kwa gate ya heaven." Wanaanza kugonga gonga. "Fungua, fungua, fungua, nimefika. Nilikuwa nimetarajia kufika huko." Wanapiga, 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 wanachoka, wanaenda. Na mimi nikapiga, nikapiga, nikachoka, nikakaa hapa chini, hapa karibu na gate. Najiangalilia. Lakini nikaona one gentleman alikuja, hana haraka, kugonga tu. Anagonga tu, amegojea, amegojea. Mimi nikiangalia tu hivi, jamaa anagonga tu, kamlango kanafunguliwa kadogo, chap, chap, na kanafungwa kwa sababu ya patience. Nikaona jamaa mwingine amekuja, akaona hana patience, akaruka. Venye aliingia kwa kuruka nje, alitupwa na the same force ya kutoka nje. Anayerukia juu, yeye ni mwizi. Kwa kuwa na patience katika Mungu, ukimgojea kwa subira
until
until he opens for you. So nikalearn kitu.
Wow. Okay.
The reason why, Kamiti, I give my testimony ni kwa sababu nilipatiwa na Mungu jukumu ya kusema there is hell and there is heaven.
So the choice is mine.
The choice is mine. Wakati umefika, nataka kuoa. So nikapata msichana, nikampenda kwa roho, roho yote. Yaani kufa kupona. Yaani kwa chakula namuona kila kitu. Nikapenda msichana. Nikachumbia msichana. So tukakuja sasa, anajulikana kila mtu, hata pastor anamjua, lakini ujue sina pesa. Na napendwa na wazazi. Tena nikikuja tu hivi, kuna msikiti ya kitambo, Kiserian, nikifika, mkono tena imekuja mbio.
Ikachukua upendo. Kuchukua upendo, nikauliza Mungu, kwani hutakagi nipate mtu? Kwani ni nini? Nikawa na hasira kubwa, nikaenda kwa nyumba. Nilikuwa nakaa gishagi ingine, ilikuwa gishagi ya Julius. So wakati niliamka kutoka usingizi, kutoka kesha, juu tulikuwa tumetoka kesha, mimi nikasema sipitii barabara, kwanza napita kichaka, ni kukasirika na Mungu. Nikapitia kwa kichaka. Mahali nilitokea, nikaenda kutokea kwa kijana alikuwa rafiki yangu. Nikaona yule msichana akitoka kwa choo akiwa na towel. Kumuona hivi na macho hivi. Hiyo kitu ilinigonga. Sikuambia yule msichana na hiyo sikumuongelesha na hiyo kitu ikaisha hivyo.
Na yeye alikuona?
Hakuniona. Na nikaacha stori zake na hiyo maneno ikaisha. Kutoka hapo, ujue hii kazi ya kuuza hiyo sasa imekuwa nini. So nikaanza kutafuta kazi zingine na ma frustration, nikasema nitafute rafiki yangu huyu mwizi mmoja ambaye alikuwa mwizi akaokoka, kari akapata kazi ya hoteli. So na mimi nikaulizwa kama nitataka kazi ya kuosha vyombo, nikasema nitakubali. Nikaenda nikaandikwa kazi ya kuosha vyombo, kuosha vyombo kwa hoteli. So nikaanza kuosha vyombo, nikaosha the best. Ai, mwenyewe wakati alikuja akasema, "Hapana, hao watu ni watu unique sana." Akaniuliza, "Utafanya service?" Nikafanya the best. Akasema, "Hapana, unaweza kuwa sasa ni nyumba ya supu. Unaweza kuwa cashier." Nikawa na pesa ni excess. Niambia, kwa nini hao watu wengine wanasemanga supu inachemka, wanalete negative, wewe unalete ma excess ya even 2000, 1500? Naambia juu mimi siibi. Akafurahi sana. So nikatolewa baada ya miezi 2 nikapelekwa kwa butchery yake. So nikuangalia, alikuwa na butchery, one of the best butchery ilikuwa inaitwa Tours Butchery. So mimi ni kuandika marisiti na nini na kumake sure watu wamelipa. Kumbe huko kuna cartel ya familia. Nikakatana na wizi. Watu wakasema wataniua. Nikamwambia, "Let me tell you. Ningekufa huko nikiwa mwizi. Sasa kama nitakufa na utakatifu, nikalala kwa meza, kujeni munichinje." And I was fearing no one. So wakaachana na mimi, mwenyewe akaona sasa kumekuwa na vurugu, akaniambia, "Unaonaje?" Namwambia, "Andika hapa cashier bibi yako." Akaniambia, "Sasa enda kwa ile hoteli yangu ingine ya huyo bibi mwingine, uwe nini? Uwe manager huko." So nikaenda huko na nikafanya kazi. Kukakaa mtu wao kakuja akiwa na containers, akasema, "The only faithful person we can give you is Mr. Kiama. The only faithful person we can give you is Mr. Kiama." So nikaanza kuuza mitumba ya nini. Kukaakaa tena things changed na ma struggle. Kamiti, wakati hii pesa sasa nilianza kuuza hizi macontainer, pesa zikakuja. Nikaanza kupendwa na watu, wasichana, nini, lakini nilikuwa a very broken person from inside. So nikaenda, kuna msichana alikuwa ananipenda na hakuwa ameokoka. Nikamwambia, "Hapana, I can't go that low. Mi nimeokoka, tosha." Akaniambia, "Si ukuje ujuane na msichana ako hapa na ameokoka na hatakagi mambo ya vijana." So nikataka kujua huyu msichana ambaye hatakagi vijana. So kuenda tukaengageana na msichana, nikasema tu hata kama sisikii hiyo upendo mwingi, acha tu nimuoe, mambo ya kuoa itoke iwe past tense. Hiyo imekuwa hivyo. So kafanya kuomba, Mungu akaniambia, "That's not your wife." Who is then my wife? Hata kama Mungu ananiambia, mi sisikii. Lakini wakati ilizidi sana, nikasema wacha nikute pastor. Ambia pastor, "Unajua kitu gani? Mimi nataka kukata hii mambo ya tusimamishe hii harusi. I don't want to marry this girl. Nasikia Mungu akinielekeza." Akaniambia, "No. Kama mzazi, unajua kama pastor na huruma, hapana, you break the heart of that msichana. Saa zingine anataka kujinyonga, anasema atajinyonga kama nitamwacha, na mimi nasikia hakuna kitu. Msichana anakuja kama kumenyesha, akiwa amenyeshewa, ana change nguo nikiona, na siingii box ya kufanya hizo maneno, na nikaa hivyo. Na siku ya harusi ikafika, na tukashikanishwa, watu wamejaa hivi, mapasta wamejaa. Baada ya kushikanishwa hivi, sauti juu, "Mimi sijakuja kwa hii harusi na siko. How can you not be here?
Well, all these pastors are here. I won't say what I was told.
Who spoke to you?
God.
Akakwambia kwa hiyo harusi siko?
Eh, siko.
Na umeshikanishwa?
Na nimeshikanishwa.
Na mshasema till death do us part.
Eh. Mungu, sauti kumalizika hivyo, msichana alinitupa mkono. Si tumeshikana hivi Si tumepiga magoti, si kuombea tunaombewa.
Wakati wa harusi?
Na si nimesikia sauti tukiombewa. Msichana kanitupa mkono. Sasa watu wanaomba.
Maheni.
Ukweli.
Kai.
Akakataa. Ujue nilikuwa nimehama kanisa kwa sababu huyu Kalihe kuna venye walikosana, pastor akafukuzwa, na juu tulikuwa tu mabrothers wameshikana, nikafuata Kalihe. Lakini mi sikwenda ile kanisa walienda, juu wao walitoka wakiwa kikundi ya kanisa, mi nikaenda kivyangu peke yangu. So kwenda kwa hiyo kanisa, so tumeshikanishwa harusi na hiyo, tukiwa hapo amenitupa mkono. Yule pastor ambaye alikuwa pastor wangu, Pastor Grace, alikuja kwa hii harusi, yeye ndiye alikuwa anapiga picha na msichana wake alikuwa anachukua video. Tukaenda sasa, si tumepatiwa ruhusa tuende tukapigwe picha. Msichana akakataa tupigwe picha za mapenzi kabisa.
Siku ya harusi.
Siku ya harusi akakataa kabisa. Nikamuuliza ni kwani nimefanya nini? Sikutaki.
Ya, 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 ya. Atiki.
Sikutaki.
Na mko photo session?
Eh, pastor alikasirika akamwambia, "Do you know what you are saying?" Juu pastor ako na uchungu mahali amenitoa. Msichana wa pastor akamwambia, "Do you know sisi tungetamani kuolewa na huyu mtu ambaye ametengenezwa na Mungu na anapenda Mungu, and you are joking." So tukapigwa zile mapicha, ikafika evening party, nikapatiwa na mama wa kanisa kwake, kulikuwa kunapikwa. Kwenda kule kwa evening party, msichana simuoni. Kwenda kuangalia namkuta na mtu.
Na mtu?
E, mtu.
Mwanaume?
E.
Evening party yake?
E.
Magĩka atĩa?
Oh my God.
Huyu mtu
Wakikiss.
Uongo. Huyu mtu unamjua?
Simjui, lakini msichana namjua. Si msichana ni wangu.
Evening party?
Eh.
Kissing another man?
Yes. So mimi nikashikwa na butwa, nikasema mimi sikuli hata chakula. Nikasema, nikaenda nikakuta huyo mama alitupatia, nikamwambia tafadhali, mimi sitaweza kukula, nasikia nimechoka, niliamka usiku, evening party ikuliwa na wengine. So tukatoka wawili, gari katupeleka, tukadropiwa.
You and who?
Na msichana.
Are you even serious right now?
So unamuuliza how comes? Ananiambia mimi sikupendi. Na kwa nini ulikubali? Ni mama alinisukuma na wewe mimi. Na si ni wewe ulikuwa unataka kujinyonga? Sikutaki.
Mnaenda wapi sasa?
Si tumeenda kwangu. So na magifti zimeletwa, nilikuwa nimepanga yule atazipanga rafiki yangu. So kwenda kwa nyumba, msichana amejifungia kwa bedroom na mimi nikalala kwa sitting room.
Atiriri.
Eh.
Eh, Jesu mwega. Akaingia kwa bedroom.
Eh, akafunga.
Kai.
We, nakwambia Kamiti, hujawahi ona kitu mbaya kama hivyo. Unaanza kuwa wild, unaanza kuwa kama animal.
Ukajam.
Nikajam ile yote, nikaita friend yangu akajaribu kumwongelesha, ikashindikana. Nikarudi kwa pastor. Pastor, I told you I heard from God that this is not my wife. Na uka hivyo akaniambia, unajua ni ile mzazi, lakini fanyeni hivi, kubali wewe uko na makosa, useme hata ni afadhali useme generator imekuwa imekufa kidogo. Nikamwambia siwezi kubali.
So tukaanza akaongeleshwa na pastor, kasemekana mkutano iko kwao nyumbani.
Dem ni Msapere.
Ni Msapere. So sasa tukiwa hapo nikahamia kwa huyu Kalihe, tukiwa na msichana, tukiwa tunaficha, na nikalete jamaa mwingine anaitwa James, rafiki yangu, tukae tukitembea, aone hao wakipendana, ili at least kama ni mood iko chini irudi. Hataki. Na ni mwalimu, amerudi shule, anasindikishwa wakati niko job, analetwa na kijana yule. Ai, kaona this one is too much. Let me tell you.
Let me ask you a question.
Uliza.
Wewe ulipata wakati mlikwenda, umeita aje ile party?
Evening party.
Yes. Umepatana na huyu your wife.
Nilikuwa nimemnunulia evening dress, alikuwa ameenda kuchange aweke hiyo.
Kissing another man.
Yes.
And then you took her, mkaenda naye home.
Kwa home.
Wewe hukuona hiyo is not even a red flag, that was a red duvet. Like ashakuonyesha like there's no marriage here. What was wrong with
This man had amekuwa na experiences mingi na Mungu kiasi ya kwamba I'm tied hands such that I was ready even to forgive her.
So mkajaribu kunini ndivyo uone kama
Akakataa. Tumekaa mwezi, kiu imekuwa mingi, karibu nipige. Nakwambia nikaturn kuwa suicidal. Nikaenda nikanunua panga, kisu ya kichinjio, kasema utaua usiku. So msichana akaja, nikaweka kisu chini ya kitanda, sema huyu nitaua. So usiku nikamkamata na miguu, nikasikia sauti, "Don't, achana na yeye aende." Karudisha kisu, mwambia, "I don't want to see you in my life."
Uma.
Nikamwambia na usitoke usiku, utatoka asubuhi. Akatoka asubuhi na paper bag na vitu zake, akaenda.
Ilikuwa sasa umekaa for how long tangu mfanye
Tumekaa kitu almost one month.
Kamwambia toka enda.
We toka enda. Marafiki zangu wanapanga maharusi na nini na wanapendana ajabu, na wengine wameoa. My friend, nimerudi factory setting kutuliza mwili iseme we ni kijana.
Juu ilikuwa isha engage gear kwamba you're A husband.
Gear. Gia ilikuwa imeingia.
Sasa tena ni Bashara.
imetolewa. So msichana akarudi kwao, tukaitwa mkutano, so tukasemekana tuende tuka case. Akachukua wazee na vijana, kukajaa nyumba hivi. Ni nini mnakosana? Mimi nataka kusema ukweli, msichana kaanza. Mimi nataka kusema ukweli, nilikuwa ready kuolewa na huyu mtu, engine ilizima ya huyu mtu, alikutumiaga drugs ikakufa. Kuwekelewa. Have you ever unasikia umekatikati, wanacheka vijana, kumbe ndio kulisetiwa mpaka vijana wacheke, na ni mahali sasa ni kuaibishwa. Nikaulizwa, na wewe utasema nini? Nilisikia tu kitu imeingia ndani yangu, niwaambie, hata tukifunika moto na blanketi, siku mmoja watu wataona moshi. So nimesema tuifunike na watu watakuja kujua who was right or who was wrong, na nimemaliza maneno. So mi nikatoka na siko kwa ile kanisa, unaona, na sasa nimebaki bila.
And you are so hurt.
And I'm so hurt. Can you imagine nikienda kutangaza nguo na kufikiria ni makastoma amekuja, huyu amegojea huyu atoke aniulize ni kweli engine iko sawa ama haiko sawa, ni betri zilikufa, ulifanya nini? So ikawa kitu haieleweki. So nikafikiria niachane na kazi ya nguo niende kichinjio. So nikaanza kazi ya kichinjio, nikakaa kwa kichinjio. So kwa kichinjio nimekutwa na wamama wa kanisa, wakaniambia, wewe ni lazima ujiprove kama uko sawa ama uko sawa. Kumbuka hakuna kanisa naenda juu kila kanisa wananiambia na usikuje kwetu na kwetu usikuje. Mapasta wengi wakaniambia hivyo, si tulikuwa harusi yako na umetupa bibi.
Taki kukusikia. So yule mtu anani understand ni yule pastor ambaye aliniombea wokovu. Na sirudi huko juu kuna watu ambao ni wa hiyo kanisa.
So wamama wakakwambia jiprove.
So nikahama, ile kanyumba tulikuwa tunakaa, nikakaa kwangu. Wamama jioni moja wakakuja. Hey, upole, nawapea stori, nawarudia, nasikia machozi mingi, nawarudia. So kumbe wamepanga nani ataachwa. So kaanza, mi nimeitwa, mi kinini nini nini. So nikabaki na mmoja, naambia ukweli na kunikaribia. Na sasa na niko sawa, si niko sawa tu. So ikawa hivyo.
Nini?
Si tukapenda na msichana na huyu mama, na mimi naona msichana ndio huyo, tumefanya mapenzi usiku mzima, siendagi kanisa. So tukaanza relationship ingine With this lady.
with this lady now.
Baada
Before you proceed, because now you currently you have a wife. Does she know about this story that you are telling?
She knows everything.
Ah, sawa. Okay.
Na sio hivyo tu peke yake, juu hiyo story ilitoka na ikatoka na mazao.
So mukanini hiyo usiku
Baada ya miezi 3 ako ball. Baada ya masiku kidogo tena nasikia baada ya miezi 3 huyu mama ako na bwana na kunaletwa shida. Akaniambia tufanye hivi, ni ukweli hiyo story iko, tutoroke huku. Nikamwambia mimi sitoroki. Na sasa ako na
yako.
So ni kukakaa kukakaa, akaniambia nataka kuitoa. Nikamwambia usiitoe, usitoe tafadhali. So tukakaa tukakaa, ndio akakuja kupata mtoto, lakini akikuja kupata mtoto hatuko pamoja. Nimerudi kukaa nikiwa kijana, nikatafuta vijana wawili, tukaanza kukaa nyumba pamoja, at least nijaribu nione kama nitarudi kijana. Na ninaona sasa, kumbuka ile vision nilikuambia, ninasikia kurudi kule nilikuwa.
Alizaa boy ama dem?
Hapana, nikasema kama ni kukufa na kukufia kwa Yesu. Si vision imerudi ile nilionyeshwa venye maisha yangu itakuwa na mapigo ile nilipatana nazo. So huyu mama naye ameenda.
Amezaa dem ama chali?
Amezaa chali.
Na wewe umerudi na mabeshte zako kukaa na wao.
So mimi nikaanza kwenda prayer center after prayer center, crying to God, crying to God, crying to God. And one day nikaenda kanisa, nilikuwa naenda asubuhi Dominion Chapel kwenda kuomba asubuhi, ambaye nasoma mpaka saa hii. So nikaanza kuomba kwenda huko asubuhi, lakini mimi si wa hiyo kanisa. So, wakati huo sikuwa wa hiyo kanisa. So nikaanza kwenda maombi wapi? Huko. So nikiomba Mungu akanizungumzia. Unakumbuka? So nikawa saa zingine niko kichinjio, hata kichinjio imeshindikana juu huyu ako kichinjio. So nimerudi kwa soko kuuza mavitu nini, mimi ni broker, vitu kama hizo. So nikiomba huko, Mungu akaniambia yule msichana ambaye aliletewa mtungi, huyu msichana ni bibi yako. Kaambia Mungu, mimi sitaki msichana, nitaki kuaibika na sitaki mambo. Akaniambia huyo ni bibi yako. Nikamuuliza Mungu, nitajuaje huyo ni bibi yangu? Akaniambia fanya hivi, chukua simu juu amepoteza simu wakati ya hii C200 Motorola. Enda umpelekee na ametupa simu, aweke SIM card and within 5 minutes atapata kazi. So nilikuta msichana nikamwambia, Mungu ameniambia nikwambie uchukue hii simu uweke SIM card yako na within 5 minutes you are going to get work. Na sikupitisha hapo. So msichana akaweka SIM card, within 5 minutes akapigiwa simu, akaambiwa natakana. Saa hiyo alikuwa ameandikwa kwa kaduka, akaitiwa kazi. Hiyo kazi my wife alifanya for 10 years.
Because now she's your wife. as you speak.
Because now She's my wife. So naye akastuka, huyu mtu anazungumza na Mungu na anamwambia fanya hivi na inafanyika.
Ni nabii ni
Ni nani? Na msichana aliokoka akiwa mdogo, na nimempea stori na nimemwambia venye kuko na kuna katoto kanakuja kuzaliwa.
Kako mahali.
Kako mahali kanakuja kuzaliwa in few months. Mtoto amezaliwa, akaniambia we usijali. So msichana akaandikwa kazi, msichana akanipenda juu kila kitu namwambia inakuja light. So siku moja akaandikwa Adams Arcade. So nimetoka zangu nimekimbia kumuona alafu niende. So nikakuja nikamwambia kuna ndoto nimeota na nimeota nikiuawa na wezi, so tufunge hiyo kifo.
Tukashikana mkono. In the name of Jesus, I decree I will not die. The word of God says I will not die. Tukisema hivyo, bunduki hapa. Lil, bunduki hapa.
Mkiwa kwa maombi.
Si tuko Adams tukipanda.
Mumeshikana muombe.
Tumeshikana hivi.
Mfunge hiyo roho ya mauaji.
Si tumeshikana hivi mkono tukitembea kwa barabara, tukifunga.
Mkiintercede.
Tukiintercede.
Bunduki ikakuja.
Na mwizi amekuja, amewekelea mimi bunduki hapa. So ako na shati ya blue, so na iko na kifungo, mimi naona ni polisi. Muuliza askari ni nini? Akaniambia piga magoti. Pigeni magoti, tukapiga magoti. Ambia leteni simu na hizo vitu na nini na nini. Nikamwambia usiharass huyu msichana, hana kitu. Mimi ndio niko na mpaka pesa, shika kila kitu. Ukumbuke mimi nitaenda mpaka Kiserian. Na mama atarudi kwao nyumbani. So nikamwambia siwezi, wewe nyinyi kuja. Mimi nilikuwa nafanya hii kazi.
Oh, sasa unaambia hao.
Na hao wezi. Sitaki. Akaniuliza, unafikiri hii ni, nikamwambia I know it's not a toy. Na sikuambii mambo mengi, nilipie basi niende Kiserian. Akanilipia City Hopper mpaka Kiserian, naye my wife adropie wapi? Lang'ata, hapa Lenana, aende kwao. So nikaenda nyumbani. So msichana bado ile kujua Mungu ako na mimi imeshamuingia. Nikamwambia mimi nataka kuoa juu Mungu amenipea wewe ukiwa mke wangu. Akaniambia sina kitu ingine, I want to be married by you. Hizi ndizo maneno alisema, I would rather walk with God at night rather than to walk with the devil during the day.
Oh yeah.
Ndio my wife alijibu. So tukaanza mipango, nikaenda kwao, tukaombewa, na ujue huyu mpaka amekataa divorce. Lakini on process, baada ya miaka kadhaa alikubali na tukafanya divorce. So ikabidi tuombewe na tukakaa pamoja na mke wangu. So nikahama Kiserian, nikakuja Kawangware. Let me tell you, marrying the right wife attracts blessing. Hapo hapo Mungu akanizungumzia, akaniambia you are a Bezalel. You are a builder. Utakuwa mjenzi. So ukumbuke nilikuwa nafanya ujenzi kule kule kiholela holela hivyo. So Mungu akafungua milango, nikaanza mambo ya construction, nikaanza na mambo ya mikono, nikaenda hivyo. Mungu akaenda akiniinua. Nikaambia my wife, situpi haka katoto.
Oh, karia.
Ka kijana. Akaniambia hatutupi, kuja tulee. Tumemlea, saa hii ako NYS.
Ulimwendea ukamchukua?
Nilimwendea kakiwa katoto. My wife akaniambia My wife akakaa miaka 3 years kama hajapata mtoto.
Na ule akakupatia? Ndivyo alee huyu kwanza.
Ndiye alee huyu kwanza.
Yesu.
Let me tell you, Mr. Kamiti, Mungu alinilipa ile uchungu wote nilipitia. Saa hii juu tulioana tu 2005 huko mwishoni. Saa hii tunaenda 20 years. I'm happily married. Blessings zikakuja. Nikawa contractor. Mungu akafungua milango. Nikaanza kujengea watu wako diaspora, watu wako US. Mtu hata ukitaka connection nitakupea watu waulize testimony zangu ya venye nimewajengea na hakuna coin imepotea. Napatiwa mkazi mpaka na Wahindi. Nimefanya mpaka express road, mpaka hizo video niko nazo.
Expressway.
Expressway. Kukoroga hizo nini, hizo culvert zote. Nikikoroga hata video zake niko nazo. Nikaanza kupatiwa na Wachina. Mungu akaanza kufungua milango. Mchina anatoka mpaka China. Napewa makazi. Anasikia tu watu wakiongea na yeye hawasikizani. Mimi tukiongea anasikia. So kibali ikakuja katika maisha. Mungu akaanza kunitransform. Niseme hivi, shetani alikuwa amenireduce kuwa mwizi. Mungu amenifanya mimi contractor. Shetani alikuwa amenifanya mtu hawezi aminika. Mungu amenifanya mtu ambaye ameaminika.
Hakika.
Naaminiwa na watu, mtu anatumia pesa akiwa US na wanatumia wale, kuna watu walinitumia pesa kama hawajanijua kitambo kidogo. 10, 10, 10 million nijenge.
And they don't know you vizuri.
They don't know na wako wamewahi kutana na mimi na wakasema Mungu amewazungumzia. Guess what? Na nikawajengea. Na hao ni ambassadors wangu. Mimi I love Jesus. I love the God that saved me. I love Jesus. He is a true God. He is not a misuser.
No.
But there is a making.
Ile uliona kuchomwa, process ya kutengenezwa, lakini watu huwa wana jump out of being kutengenezwa So ndio watu wanakaa chini ya shetani akiwa masters wao juu they don't want the process of making, which is also painful.
The process, refined as gold.
Lakini watu wakigojea Mungu na wajue ya kwamba ni kuundwa wanaundwa ili wawe dhahabu ambaye inaweza aminika, na waishi kwa Mungu, watakula mazao, watakuwa na watoto baraka. Oh my God. Let me tell you, there is no life that is so sweet than walking with God. One day, Jesus took me and took me to heaven. Wakasema huyu mfunge macho, akiingia huku atakatalia huko heaven. The same hand, nikafungwa macho, akaambiwa nipeleke kwa nyumba yake direct. Nikapelekwa kwa nyumba yangu direct in heaven na si kufunguliwa macho. Nikasema sasa nita enjoy nini na sioni kitu. Let me tell you, the joy inaingia kwa mifupa mpaka kwa macho, kumbe mpaka kila hair iko uhai ikiwa peke yake. The joy ndani ni furaha, wapi ni furaha. Let me tell you, even now I enjoy everything of God. I enjoy abundance of peace in my marriage for those 20 years. I enjoy everything of God. I live like a bird. Leo sina kazi, mtu ametokea papa, hata ni Muhindi, anijui, nimekupenda, napewa kazi. I tell you, my wife nilikuwa namwambia nitakuja kukununulia gari, nimemnunulia sio moja na sio mbili. My friend, wacheni watu Milango ikaanza kufunguka.
Milango ikaanza kufunguka. And now real manifestations.
And real manifestation, Real blessings.
Real blessings. Si zile zilikuwa counterfeit za wizi.
Let me tell you, saa hii niko na kule mahali Kiserian nilikuwa nimepatiwa mahali pa kukaa. Saa hii niko na boma yangu. Mimi ni mkulima wa pigs, niko na farm ya nguruwe.
Wĩingĩraga gwaku.
Gwakwa. Njuge ũũ, kuna Mungu.
And you have seen him.
And I've seen him. And I enjoy serving Jesus Christ. And I know there is no other apart from Jesus. And the one that I've walked with, zile vitu aliniambilia huko kitambo, they're already done. Amen.
Now, so you build for people.
Najengeanga watu.
For someone probably, okay, this is not an advert, but now listening to your story, you share your number for people who might want even to connect with you. Maybe for, you know, Kwa sababu the viewer already can see those photos of the houses that you have built.
for construction.
Na nini na nini. If someone wants to connect you, ama mtu pia ni mkora na anataka kubadilika na anataka kufikia umuongeleshe, looking at this camera right there, peana number and talk to that person in like 2 minutes.
Yeah. So mimi namba yangu ni 0726 55 6079.
Take that again.
0726 55 6079.
Of course anaiona kwa screen.
Na niko na ingine 07 17 493 082.
07
17 493 082.
Ndio hiyo hapo kwa screen. Yes, please.
Yesu ni msaada tosha. You need a person to hold your hand. I also work with rehabs that can help people, and I've seen people change their lives. All what I would like to tell you, Yesu ni suluhisho. Wokovu ni kitu ya maana. Na tena you need a mentor. A person who can mentor you to becoming the way I am. I'm a product of many pastors and many graces. And going to heaven's gate, I tell you, I'm a product of many graces.
Amen.
Amen.
Ladies and gentlemen, nikiongeza kitu kingine nitakuwa nakosea sana. Of course, ushuhuda wake Kiama Gikandi, ninaamini ya kwamba umekuonyesha kule ambako shetani anaweza akachimba mashimo akutupe ndani, lakini kwa sababu kuna kile ambacho Mungu amekupangia, anasema ndiyo utapitia katika magumu yote hayo, lakini bado nitakuja nitakutoa, lakini inategemea kama wewe mwenyewe utatii. Alipotii sauti ya Mungu, even after going through all those crazy experiences, today here he is, a contractor ambaye watu wanamwamini mpaka wakiwa nje ya nchi. I mean, this is the God that we serve, the creator of heaven and earth, Alpha and Omega. That is his path. What is your path? Bye.
Sehemu moja tu ya right ya
Mashetani ndio hiyo.
Eh, amechoka.
Are you for real?
We never thought that.